Christopher Nolan amepata kazi mpya, amepata title mpya mjini. Tunafahamu as a big director akiwa amedirect movie kubwa sana na nyingine kubwa ambazo zinakuja, mojawapo ikiwa amevunja record kwa kuuza ticket kabla haujafika mwakani, ambapo ndio itakuwa tarehe na mwezi rasmi na mwaka rasmi wa kutoka movie hiyo. Amepata kazi nyingine mpya ambayo itaenda kusaidia kiwanda cha movie kuwa bora zaidi na muonekano mwingine mpya ambao tulikuwa tunauhitaji kama wapenda movie kuutarajia kuona. So Christopher Nolan amechaguliwa kuwa President of Directors Guild America, ambapo hiki kitengo kazi yake kinakutanisha umoja wa wafanyabiashara especially directors, lakini pia TV directors na roles nyingine zote zinazohusiana na hivyo vyeo. Kazi yao ni kulinda mikataba, lakini pia creative arts, lakini pia kulinda na haki zote ambazo zinahusiana nao, kutatua migogoro na kuhakikisha soko lao linakuwa salama zaidi kutokana na kazi zao wanazozifanya, lakini pia kupata faida kulingana na kazi ambazo wanazizalisha kwenye soko hili. So Christopher Nolan anakuwa rais na kuwakilisha members wengi zaidi kwenye umoja huo, ikiwepo members zaidi ya 19,500. Atakuwa pale mbele kuhakikisha anasimamia mabadiliko yote, mfano mabadiliko ya artificial intelligence katika kiwanda hiki cha filamu, lakini kusimamia mikataba yote wanaingiwa na watu hawa, pia kusimamia kazi zao ambazo zinakuwa streamed kwenye platform tofauti tofauti, wapate haki zao zinavyohitajika, lakini pia kuhakikisha basi maendeleo ya kiwanda cha movie au filamu kinafikiwa kutokana na malengo ambayo audiences wanataka. Kuna changamoto nyingi anaweza akakumbana nazo, lakini kutokana na creative ideas ambazo anazo Nolan, tunaamini anaweza kuhakikisha basi kiwanda kinafika mahali ambapo sisi tunahitaji. Ideas zake kubwa ambazo alizokuwa nazo zaweza kusababisha basi movie na muonekano wake ukaenda kubadilika. What is your thought, Nolan kuwa rais wa umoja huu chini ya members 19,000 na zaidi? Unaona mabadiliko makubwa akienda kutokea kwenye upande wa kiwanda cha film? Mimi ni Achievement.